Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imekubali ombi la serikali la kuwalinda mashahidi wake ambao ni raia wa kawaida katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu. Uamuzi huu umetolewa na Jaji Hussein Mtembwa hii leo Agosti 4 baada ya kuwasilishwa hoja na wakili wa serikali ambaye alieleza kuwa mashahidi hao ni raia wa kawaida wanaoweza kuhatarishwa katika usalama wao endapo taarifa zao zitafichuliwa wazi wakati wa usikilizwaji wa kesi. Kwa uamuzi huo, mashahidi hao watalindwa kwa maana ya kutoa ushahidi wao kwa kificho bila kuonekana, majina yao kutotajwa mahakamani wala taarifa zao zinazoweza kuwafanya wakatambuliwa wao, familia zao, marafiki zao na watu wengine wa karibu yao. Serikali iliwasilisha ombi hilo kwa mujibu wa kifungu cha 194 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai marekebisho ya mwaka 2025 kinachotaka mamlaka kwa mahakama kuruhusu ulinzi kwa mashahidi katika mashauri ya jinai yenye maslahi ya juu ya usalama kwa umma. Ikumbukwe kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliahirisha kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu hadi tarehe 13 Agosti mwaka huu ili kuwapa nafasi upande wa jamhuri kuhakikisha mahakama kuu inatoa uamuzi kuhusu maombi ya kulinda mashahidi. Sasa serikali inatarajiwa kuwasilisha taarifa kamili kuhusu hatua ya uhamishi wa jalada la shauri hilo kutoka kwa msajili wa mahakama kwenda kwa jaji mkuu kwa ajili ya kupanga usikilizwaji wa kesi ya msingi. Endapo taratibu zote zitakuwa zimekamilika ifikapo tarehe hiyo, Mahakama Kuu itaendelea rasmi na usikilizwaji wa kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.